Narudia tena, si kwa nini nazungumza sana namna hii wiki hizi. Wokovu ni wa heshima. Wokovu unatuheshimisha, muonekano wako unaonekana vizuri. Nisema hivi, aliyeokoka mwanangu, hata sipopakaa mafuta, sijasema usipakae mafuta, nimesema hata sipopakaa mafuta, lakini ana mvuto wake. Halo, akiongea ana mvuto wake. Kinachompa ule mvuto ni kile sumaku iko ndani. Aliyeokoka watu wengi wanapenda kumsikiliza. Unanielewa mwana wa Mungu? Watu wengi wanapenda kumsikiliza. Hata akikaa kimya, kimya chake ni tofauti na mtu ambaye hajaokoka. Yaani kimya kina ustaarabu fulani, kimya kina hekima fulani. Kabla hajasema, unaona kuna hekima itatoka kwenye kinywa hiki, kuna busara itatoka ndani ya mtu huyu. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu ameokoka. Lakini akishapoteza ile neema, unaona anabaki mtupu. Maana yake alikuwa ni wa heshima. Sasa dharau inaanza, kudharaulika kunaanza, anaanza kujificha, hawezi tena kutawala. Sikiliza, ndani yako iko nguvu ya kutawala, iko nguvu ya kutawala. Ndio maana mtu aliyeokoka vizuri, popote akipita anaheshimika, kwa sababu aliyepita ni mtu anayetawala, ni mtawala amepita, amepita mtawala. Yale ukipita, hata kama unapita walio na fedha wanatetemeka, kwa sababu mtawala amepita. Kama hawatetemeki, bado hujaokoka. Haleluya, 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 haleluya. Na usema wokovu, na usema wokovu, na usema imani uliyo nayo inatetemesha matajiri, inatetemesha wachawi, inatetemesha waganga, inatetemesha watu wa kila aina. Imani tuliyo nayo, Yesu tuliye naye anatetemesha. Hebu tikisa mwenzako, mwambie Yesu anatetemesha, anatetemesha. Haleluya! Sijasikia, mpe Bwana makofi ya shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wetu ana tabia ya kutetemesha. Yaani chochote ambacho unakiona kina nguvu, ukiokoka sawasawa, ukasimama sawasawa, hata kama huna gari, mwonekano atatetemeka. Yaani mwonekano wako unakuwa ni wa tofauti. Namsema mtu aliyeokoka jamani, namsema mtu aliyefunguliwa, namsema mtu aliye na Roho Mtakatifu, namsema mtu aliye na nguvu za Bwana, namsema mlokole, namsema mlokole. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Paulo anasema alipofika Pafo, kuna mtu mmoja alikuwa ni gavana, akawa anasikia sikia habari zao, alafu anawadharau, lakini alipoiona sura ya Paulo akasema, mtu huyu namhitaji, si mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi hata kama hujaita majina ya wakubwa, lakini wokovu ni jina kubwa. Yesu ni jina kubwa, ni jina linalopita majina yote. Aliyelibeba lazima awe na heshima, lazima. Haleluya, haleluya. Aliyelibeba si mtu wa kawaida. Yaani Biblia inasema walikuwa watupu, maanake walijiona wenyewe utukufu umeondoka. Umenielewa? Waliona utukufu umeondoka, utukufu umepotea, kile utisho waliokuwa nao haupo tena. Haleluya, haleluya! Sio utupu wa nguo. Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilisema Jumapili ya kwamba liko vazi la mlokole ambalo ni zaidi ya suti, ambalo ni zaidi ya medimedi nzuri, ambao ni zaidi ya zile vitambaa vizuri vinavyong'aa vya dukani. Wokovu ni vazi njema. Walipovaa lile vazi walikuwa kwenye utisho, lakini lile vazi lilipotoka, Biblia inasema ya kwamba wakabaki watupu, wakaanza kujificha. Maana yake ni kwamba heshima imeshuka. Sasa wanapitaje kwa watu? Wanasalimiaje watu? Aibu! Yani ukisimama vizuri na Bwana ukarudi nyuma, huwezi ukahimili. Amesema mtumishi wa Mungu vizuri sana hapa, akasema nikajaribu kwenda kwenye dini fulani, nikajaribu nikamtafute Mungu huko, lakini kumekataa, kwa sababu alikuwa ana vazi.
Kwamba umeenda kulala kwenye katikati ya matope. Unanielewa Bwana Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani utaona kuna vitu vya tofauti kabisa ambavyo haviendani. Kwa hiyo sasa Biblia inasema ya kwamba hawa watu wakawa watupu. Hawa watu wakaanza kuzaa kwa uchungu. Sema kuzaa kwa uchungu. Kuzaa kwa uchungu. Kila kitu ambacho unakifanya kinazaliwa. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Ukianza biashara unategemea ile biashara izae. Unanielewa? Halo? Tunasema tu mwanamke, hata mwanaume anazaa tena kwa uchungu.
Amen.
Angalia mke wako akiwa reba unajisikiaje? Amina. Mimi nakuwa na uchungu kuliko mama. Tena nishamwambia mama, mimi nakuwa na uchungu kuliko wewe. Haleluya. Labda wanaume wengine. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anapokuwa kule leba na mimi nakuwa kwenye leba yangu. Hapo saa wakasema amejifungua, leba inaisha. Sasa ole wake yeye ajifungue masaa mawili alafu asinijulishe, maana mimi leba inaendelea. Haleluya. Mpaka nipate taarifa sasa ndo leba inaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ade, unazaa kwa uchungu. Unatafuta vitu kwa uchungu. Unatafuta vitu kwa uchungu. Maana yake nini? Halo? Maana yake nini? Mtu ambaye anamtumikia Mungu aliyeokoka, Biblia inasemaje katika kitabu cha Kutoka 28 mstari wa 7, ukianzia kusoma pale, Biblia inasema Bwana ataiamuru baraka ikufuate. Kuna wewe kuifuata baraka, kuna mtu kuamrishiwa baraka imfuate. Kuna wewe kuyafuata mafanikio, kuna Bwana kuyaamuru mafanikio ya kufuate. Hello? Biblia inasema hivi, manake baraka ndiyo inaoletanga wateja. Manake kunapokucha unaenda kwenye ofisi yako, kuna wewe kuambia karibu wateja, kuna wewe kufungua, unakuta wateja wanakusubiri. Sijui nimeongea naye. Na kuna watu ambao wana biashara kama ya kwako, lakini wateja wanakusubiri kwenye kibanda chako, kipimo ni kile kile, lakini wanasema huyu